Wakati wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mwanzoni fi sadri alislam, wakati sheria hii inaanza ya kuchinja, waliwaamuru watu wasiweke akiba ya nyama zaidi ya siku 3. Maanake siku ya Idi na siku, yani zile siku 3 baadaye, maanake siku 4 mfululizo mtu asiweke nyama zaidi ya hapo, kwa sababu hali ya Uislamu ilikuwa ni hali ngumu, wengi wana hali mbaya. Iweje mtu aweke nyama ndani ale mwezi mzima wakati kuna baadhi hawajapata? Kwa hiyo Mtume akakataza kabisa kuweka nyama ndani. Lakini baada ya hapo, baada ya Uislamu kupata nguvu na nguvu za kiuchumi zikaenea katika jamii ya Waislamu wa Madina hasa, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kuntu nahaitukum an idkhali luhumil adahi fawqa thalathin faamsiku ma bada lakum, nilikuwa awali nimekukatazeni kuzuia ama kutoweka akiba ya nyama za udhuhia zaidi ya siku 3, lakini kuanzia sasa basi zuieni kila utadhihiri kwenu, manake mnaweza kuweka zaidi ya hapo. Hali kadhalika sheria hii unaruhusiwa kuweka zaidi ya hapo, lakini unaangalia jamii ikoje. Vipi uweke chakula au nyama ya udhuhia katika mafriza, mafriji kwa zaidi ya siku 3, mwezi mzima, mwaka mzima, wakati kuna kundi la Waislamu, kuna kundi la wasiojiweza, kuna kundi la mafakiri na mayatima na wajane hawajala? Manake hapo haiwezekani ukaweka akiba hiyo, itoe kwa wale ambao wamekosa.